Shama. Mungu tukuzwe, Mungu himidiwe, wewe unastahili sifa. Ni jioni nyingine tena watoto wako tumekusanyika chini ya dari ya nyumba hii tukiliitia jina lako Elohim Adonai. Wewe Mungu mwenye uweza na mamlaka, Mungu mwenye nguvu na uweza, Muumba wa mbingu na nchi, wewe unastahili yote. Saa hii tena tunanyenyekea mbele zako Mungu wetu na Baba yetu. Wewe Bwana useme nasi jioni ya leo, achilia neema yako na rehema zako kwa kila mmoja aliyeingia chini ya dari ya nyumba hii, na yule anayesikia sauti hii ikamguse kwa namna ya pekee. Fungua fahamu zetu, akili zetu, mioyo yetu na masikio yetu, tupokee neno lako la uzima. Neno lako ni nguvu yetu, neno lako ni taa na mwanga, neno lako ni uzima wetu. Mtume Paulo anasema kwako ndiko kuliko na uzima, kwako ndiko kuliko na faraja, kwako ndiko kuliko na uponyaji. Nasi tumekukimbilia wewe ili Baba tupokee uzima, uponyaji na baraka kutoka kwako. Tumie mtumishi wako ambao umemwandaa kwa zamu nyingine katika jioni hii ya leo, ukimtia nguvu na kuachilia mamlaka ya neno lako kwa ajili ya kila mmoja. Asante Mungu wetu, tuko tayari, sema nasi ukatubariki na kutuongoza katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sisi wote tuseme amen. Amen. Nisikie makofi mengi mengi. Kaa katika uwepo wa Bwana. Kaa katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Shike mkono jirani yako, mwambie ubarikiwe na Bwana. Karibu jioni ya leo nyumbani mwa Bwana, tuketi miguuni pake. Mungu atuhudumie, akutane nasi, aseme nasi. Kwa hiyo mbariki jirani yako. Ni jioni nyingine ya baraka kabisa. Tunaendelea na semina yetu wiki hii ya pili. Tuliendelea jana Jumatatu, leo Jumanne. Tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema. Mungu anatupa nafasi hii. Kwa hiyo karibuni sana kwenye semina hii. Nisikie makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana. Tunaendelea na sema hii, na Ijumaa tutakuwa na Morning Glory, jioni tunajiandaa kwa mkesha. Kwa Ijumaa jioni tutajiandaa kwa mkesha. Tunawaalika ninyi nyote ambao mnatusikia, mnatuona, ninyi ambao mko hapa, kila mmoja tunawakaribisha wengine pia kushiriki katika mkesha huo wa Ijumaa, the Night of Glory hapa Kariokoo. Lakini tutaendelea Jumamosi kama kawaida, asubuhi na jioni semina itaendelea na tutamalizia semina yetu Jumapili. Kwa hiyo karibuni sana sana katika siku hizi ambazo Mungu ametujalia kupata nafasi ya kutafakari neno lake asubuhi na jioni. Na tunamshukuru Mungu kwamba asubuhi tulianza na mwalimu wetu ambao tulimtarajia sana, Mchungaji Daniel Mgogo. Tunashukuru kwa uwepo wake. Amefika jana ile na leo tumeanza naye asubuhi. Asubuhi watu waling'ang'ania hapa, endelea, endelea. Basi tunaanza jamani, tunaenda kwa muda. Kwa hiyo mchungaji, karibu sana jioni hii ya leo pia tukaribishe uendelee na mada. Umetuambia kuna surprise. Neno la jioni ni surprise. Kwa hiyo karibu sana. Makofi mengi mengi mchungaji anapoingia. Makofi mengi mengi. Makofi mengi mengi kwa Bwana Yesu. Yes. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namwambia mchungaji hapa kwamba kanisa badala ya kuwa surprise wameni surprise wao, kwa sababu sikutarajia kama mtakuja wengi namna hii. Hebu mpongeze jirani yako, mwambie hongera kwa kuvuka kikwazo, maana ukiona mtu amefika hapa ameruka kikwazo. Haleluya. Kwa somo letu alilokuwa anafundisha mtumishi wa Mungu Teddy kwamba umevuka kipingamizi. Haleluya. Leo tunaanza somo letu ambalo tutakuwa nalo lenye kichwa kinachosema nguvu ya umoja ndani ya kanisa, inavyowezesha kanisa kufikia malengo yake matatu. Nafikiri wale ambao wanafuatilia, tulikuwa na semina moja Nafikiri ni mwaka jana kama sijakosea, nilifundisha malengo matatu ya kila kanisa. Lakini semina ile tulienda tukafika mahali muda ukao umeisha, tukakata pale, lakini tukaahidi kwamba tutaendelea. Kwa hiyo safari hii nimekuja kulipa madeni yote. Bwana Yesu asifiwe. Morning Glory tunaendelea kumalizia somo letu linalosema jinsi ya kutunza amani katika familia zetu. Lakini jioni tutakuwa na hili linalosema nguvu ya umoja ndani ya kanisa inayoweza kuliwezesha kanisa kufikia malengo yake matatu. Labda kabla sijaanza kuelezea hiyo nguvu ya umoja yenyewe, naamini wengi hawakuwepo wakati tunayaelezea yale malengo matatu ya kanisa. Kuna watu wanakumbuka malengo matatu ya kanisa ambayo tulijifunza huko nyuma. Memory card zime delete kabisa, zimesave kingine. Haleluya. Lakini usipate shida, nitajaribu kukukumbusha. Tulifundisha kwamba kila kanisa duniani linalenga kuyafikia malengo yake mangapi? Matatu. Tukasema haya ndio malengo ambayo ukienda kwa kila kanisa wanawaza ndoto zao ni kufikia malengo matatu. Tulisema lengo la kwanza, kila kanisa linapoanza, mtu yeyote anayetaka kuanzisha kanisa akisema tu sasa nataka kuanza kanisa, wazo lake kuu la kwanza analoliwaza ni kupata watu, si ndio jamani? Anawaza kwamba ninaanza kanisa, Mungu nisaidie nipate watu wa kuabudu nao kwenye hilo kanisa. Kwa hiyo kila mtu anayeanza kanisa anawaza kupata watu. Ndio maana hata wamisheni wa kwanza walipofika hapa Tanzania kuleta neno, cha kwanza maombi yao ni kwamba Mungu tupe watu. Tupe watu watakaoamini, tupe watu ambao tutasali pamoja nao, tupe watu tutakaofanya kazi pamoja nao. Kwa hiyo lengo kubwa la kila kanisa ni kupata watu. Ndio maana nenda kila kanisa duniani. Umewahi kulisikia kanisa lolote ambalo linafundisha uzazi wa mpango? Umewahi kusikia kanisa limeandaa semina alafu mwalimu anafundisha uzazi wa nini? Wa mpango. Umewahi kusikia toka kusali kwako kote? Uzazi wa mpango haupo. Kwa nini wachungaji hawaufundishi? Eti baba, umewahi kufundisha uzazi wa mpango kwamba kanisa wawe na uzazi wa mpango? Sisi kama kanisa tunatamani kama isingekuwa gharama ya kulea, muzae kila mwaka, mtuletee hao watoto Sunday school, tuwafundishe wapate kipa imara, tuongeze idadi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hakuna kanisa lolote duniani lililowahi kulizika watu kwamba sasa watu wanatosha mkahamie makanisa mengine. Haiwezekani. Kitakachoongezwa ni idadi za ibada. Tutakuwa na ibada ya asubuhi, tutakuwa na ibada inayofuata, wataongeza idadi ya ibada na kupanua majengo, lakini hakuna kanisa ambalo limewahi kulizika idadi ya watu. Ndio maana pamoja na wingi, ukimuuliza baba yangu Fupe, pamoja na wingi wa maelfu ya waumini wake, bado hatamani hata muumini mmoja. Hata leo ningesema mzee, huwezi kunigawia wawili, hata wewe wako wapi? Watu wenyewe wako wapi? Hawatoshi. Kwa hiyo bado anaona anahitaji idadi zaidi. Ndio maana mchungaji ukienda ofisini kwake, kama kuna swala hawataki kulisikia, ukifika kwenye ofisi yake mchungaji, jambo ambalo hataki kulisikia ni kumwambia nimekuja kuchukua barua na hama, naenda Dodoma, tumehamishiwa kule Dodoma, sijui nenda wapi. Unamsikia mzee Fupa anasema, yani hivi serikali haijapata mtu yeyote wa kumpeleka mpaka uende wewe. Yani anatamani wewe uendelee kuwa hapa. Vinginevyo labda uwe wale Wakristo wakorofi ambao Hata kikwambia na hama, unatamani muandikie muda huo huo ili na wengine wakapambane na hali yake huko wanakokwenda. Lakini wako waumini, ukisikia na hama, yani unatafuta magnesium ili tumbo likae sawa. Anahamaje? Kwa sababu wachungaji tunatamani kupata idadi ya watu. Kila kanisa duniani linatamani kupata watu. Hilo ndio target yao ya kwanza. Lakini target ya pili ambalo kila kanisa wanawaza kwamba hao watu wakishaingia kanisani, jambo la kwanza ambalo wanahangaika nao ni maisha yao ya kiroho yaweze kubadilika. Maana hakuna aliyekuja kanisani akiwa msafi. Wote tumetoka huko tulikuwa na matatizo yetu, lakini tunaamini ukifika kanisani, kanisa lina kazi moja ya kukutengeneza, ya kukukarabati, ya kukuweka sawa. Ndio maana mtu mmoja siku moja nilikuwa namshuhudia, namwambia unaonaje ungemwamini Yesu Kristo? Akasema, mchungaji, unajua mimi pombe imenilemea, kwa hiyo nataka nipigane nayo sana, nikisha acha pombe ndo nitakuja kanisani. Na mimi nikamwambia ukifaulu kuacha usije, kwa sababu sasa itakuwa haina maana. Sisi tunataka uje na pombe yako, sisi tukusaidie jinsi ya kuacha. Sasa wewe unataka uache kule kule kwa msaada wa nani? Yaani kama mtu anasema natamani kwenda bafuni, ila kwa sababu ni mchafu ngoja kwanza nioge alafu ndo niende bafuni. Sasa utaenda kufanya nini wakati kazi ya bafu ni kukufanya uwe msafi? Kazi ya kanisa ni kututengeneza tulioharibika, ni kututengeneza watu tulioshindikana, watu ambao shetani ameharibu maisha yetu. Tukifika kanisani tuweze kutengenezwa. Kwa hiyo kazi ya kanisa, target ya pili, lengo la pili la kanisa ambalo wanatamani kulifikia ni kwamba hawa waumini wakija kanisani watengenezwe. Waliokuwepo kwenye lile somo wakati tunalianza, nilisema kanisa ni gereji, kanisa ni hospitali. Nilikupa mfano wa yule mtu aliyesema, unajua mchungaji, mimi nashindwa kuwaelewa. Kwa nini? Akasema kwa sababu wachungaji wa siku hizi mnalea maovu. Tunaleaje? Sasa kwa nini mnaruhusu walevi wanakuja kanisani? Mnaruhusu malaya wanakuja kanisani? Mnaruhusu siyo nani wanakuja kanisani? Nikamwambia ulitaka tufanyeje? Fukuza wote, fukuza wote. Nikaona kumjibu kiroho nitamsumbua. Ngoja nimjibu kimwili tu. Nikasema unamwelewaje daktari ambaye amesomea udaktari, amevaa vipimo, yuko kwenye geti la hospitali anazuia wagonjwa? Akasema huyo naye atakuwa akachanganyikiwa. Anazuiaje wagonjwa wakati taaluma yake ni kushughulikia wagonjwa? Nikasema ndio tusaidiane kushangaa hapo. Ndio na mimi nashangaa hapo. Nikasema utamwelewaje fundi garage ambaye amesimama kwenye mlango wa garage anakataa magari mabovu? Akasema huyo naye sasa atakuwa kichaa. Unakataaje magari mabovu wakati garage ipo kwa ajili ya magari mabovu? Nikasema ndio maana na mimi naomba tusaidiane kushangaa kwamba inakuwaje huyu mtu anakataa magari mabovu. Nikamuuliza unamwelewaje fundi viatu ambaye anashona viatu vilivyochanika, anakataa viatu vilivyochanika, anataka vipya kutoka kwa Wahindi? Akasema sasa huyo naye atakuwa sio fundi viatu. Una uzi, una sindano, unakataa viatu vilivyochanika, na wewe utakuwa na matatizo. Nikasema ndio tusaidiane kushangaa, na mimi nisaidie hapo, maana mimi mwenyewe nashangaa. Nikampa mifano mingi, lakini mwisho akasema mchungaji unamaanisha nini? Nikasema namaanisha hiyo hiyo ulichokuwa unamaanisha wewe, kwamba sisi wachungaji tuwakatae walevi wanaokuja, tukatae maraya wanaokuja, tukatae. Sasa kazi yetu itakuwa ni ipi? Nikamwambia tulienda chuoni kusoma miaka yote ili tujue jinsi ya kudiri na walevi waweze kuacha ulevi, malaya waweze kuacha umalaya, wenye dhambi za aina mbalimbali tuwasaidie. Sasa unataka tuwafukuze alafu tufanye kazi gani? Akasema oh, kumbe. Nikasema ndio maana yake. Kwa hiyo nikamwambia nakupa tangazo, nenda mitaani, ukikuta cha pombe yeyote, malaya, watu gani, waambie gereji iko kazini, waambie hospitali ipo kazini, walete waweze kuponywa. Kwa hiyo lengo la kanisa likishapata watu, jambo lake la pili ni kushughulika na hao watu, mabadiliko yatokee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile tabia walizokuwa nazo za kipagani ziweze kubadilishwa, waanze kuwa watu wa rohoni, waanze kuwa watu ambao wanampendeza Mungu. Kwa hiyo target ya pili ya kanisa ni kuwabadilisha hawa watu ili wawe na ushuhuda, mpaka watu waseme fulani amebadilika kiasi hiki. Ah, kweli kanisa limefanya kazi. Haleluya. Lakini kama tulivyosema asubuhi, wale waliokuwepo, msiyatarajie mabadiliko ya ghafla kwa watu wote. Asubuhi nimesema kuna watu wanakuja kanisani kaharibika kweli, shetani amemkongoroa hasa. Hawa msimtarajie kwamba tabadilika leo au kesho au kesho kutwa. Mtupe muda. Mwambie jirani yako tuwape muda wachungaji, wana kazi ya kufanya. Nilisema kuna magari mengine yakienda garage wanapima upepo tu, inaenda na lenyewe limetoka garage. Mengine anamwaga oili tu linaenda na lenyewe limetoka garage. Mengine wanakaza tu, kuna nati zimeregea, wanakaza kaza, wanashuka chini mikwara mingi ili wakutoe hela, wataingia kwenye uvungu, wanainuka, wanafanyaje, wakaze kaze, basi na lenyewe limetoka garage. Lakini tumesema mengine likifika garage mwenye naro unalisahau. Wanakuambia kwa tatizo hili tupe mwezi mmoja, kwa tatizo hili tuachie namba zako, tutakupigia kinachoendelea. Kwa tatizo hili sio la kupona leo, yako ambayo inabidi mkongoroe kabisa, mvue vitu vyote vilivyo kwenye injini, msasambue kila kitu kiwe pale na kingine pale, mvifutefute, mvioshe, ili kilichoharibika mtupe, kilichokipona mkirudishie. Ni kazi sio ya muda mfupi. Wako watu walikuja kanisani, shetani amewakongoroa kabisa. Yaani wachungaji walichofanya ni kutengeneza kila kitu kwa upya. Sasa usitarajie hawa tutatengeneza kwa muda mfupi, tupeni muda. Wewe fikiria mtu alikuwa anakunywa kreti 2 3 peke yake, alafu amekuja kanisani. Hivi unafikiri kuzipunguza hizo zinahitaji siku 2? Unafikiri zinahitaji wiki? Ndio maana unashangaa watu wa namna hiyo kutoka kreti 2 inabaki moja, zinabaki 5, zinabaki sasa hivi kabakiza anapiga 2 ndo analala usingizi. Yaani bado hamtusifii kwamba tumeifanya kazi ya kumtoa kwenye kreti 3 mpaka sasa kabakia na tubia tuwili twa kulalia usingizi. Huoni kama kuna kazi inafanyika? Hata huto tuwili tutaisha kwa jina la Yesu, na yeye atakuwa mtu wa rohoni. Hayo ni mabadiliko ambayo ni process. Mabadiliko ya kiroho ni process, sio kitu ambacho kinaisha leo. Ndio maana tunawahimiza watu usikose kwenye semina, usikose kwenye maombi, usikose kwenye ibada. Tunajua tutakuwa tunapunguza kamoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, mpaka uwe umekamilika. Tumeshughulika kweli. Mwangalie jirani yako, mwambie vimebaki vingapi mwenzangu? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Usifikirie ni kitu ambacho kinabadilika haraka haraka. Wewe angalia maisha ya Petro. Petro wakati ameitwa na Yesu alibadilika ghafla. Aliyekuwa anakata watu mapanga ni nani? Kipindi hicho alikuwa mpagani. Tena yuko na Yesu mwenyewe mbele yake. Anafyeka mtu panga, Yesu anasema ndugu. Unafikiri angekuwa kama wachungaji wa leo, si alishatengwa zamani kwamba wewe kuanzia leo toka, hatutaki kuona kwenye kundi. Yesu akajua mabadiliko ni process. Kata mtu sikio liko chini, alafu anajisifia, anasema unaona mzee, nilikwambia sikuguse mtu hapa. Yesu akasema ja, umekosea. Yesu akaokota sikio akaweka, akaanza kumfundisha. Alijua mabadiliko ya Petro kwa sababu Petro kabla hajawa mwanafunzi wa Yesu alikuwa kwenye kikundi kimoja walikuwa wanaitwa Wazerote, watu wa mapanga shasha. Sasa ameitwa na Yesu, mapanga yalikuwa bado hayajaisha kichwani, yalikuwa bado yamo.
Ndio maana wakati wanakuja kumkamata akasema, ngoja nikumbushe enzi zangu kabla sijaitwa na Kristo. Kachukua panga kaondoka na sikio la mtu. Ile kitu ilikuwa haijaisha. Wako watu tuko nao hapa wameokoka, wala usiwe na mashaka nao, ila kuna vitu havijaisha. Tuna kikongoroa kimoja baada ya kingine. Mabadiliko ni process. Yesu akaokota kasikio akarudishia pale pale. Akasema, ndugu, vita yetu si, anampiga shule semina ya peke yake. Anasema vita yetu sisi sio ya nyama na nini, na sio ya mwili. Sisi vita yetu ni ya kiroho ndugu. Haipigani kwa mapanga, inapigana kwa magoti. Oh, Petro akasema, oh, samahani, oh, samahani. Akarudisha panga lake, na wenzake nao waliokuwa wamenyoa tupanga na wenyewe wakarudisha. Wakasema, sasa mheshimiwa, hii vita tutapiganaje? Sasa wakikuzaba huku unageuza huku. Hey, mheshimiwa, mashavu yako mawili tu, sasa wakimaliza hayo nahamia wapi? Wakamwambia, basi tunaomba uendelee na hiyo, tulitaka tukusaidie, pambana na hali yako, ngoja sisi kwanza tuendelee na process ya mabadiliko. Wakamwacha Yesu peke yake anapiga. Lakini huyu Petro alikuwa mwanafunzi wa Yesu, amekaa naye miaka 3, lakini bado mapanga sasa hayajaisha, bado yamekaa huko. Nilikwambia siku moja tulikuwa na mkesha kwenye mji mmoja kule Mbeya, Mbozi huko. Hasa kuna vijana wakaanza kupiga kelele. Wanapiga, tuko kwenye utangulizi, haleluya. Unajua shida ya watu wengine wana haraka kuliko mwalimu mwenyewe. Una haraka ya nini? Nisubirie mimi. Tuko kwenye utangulizi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwani leo tukiishia utangulizi itakuwa mbaya? Kwa hiyo usiwe na haraka, uwe mpole tu. Mpaka siku ya Ijumaa kitakuwa kimeeleweka. Tena sio Ijumaa mpaka Jumamosi. Tena sio Jumamosi mpaka Jumapili. Tena tunaweza tukakata rufaa na Jumatatu tukawepo. Sasa tulikuwa kwenye mkutano wa usiku. Unajuaga ile mikesha. Unajua ukienda kuhubiri vijijini mzee, narudigi niko nyanga nyanga. Maana kule ni dozi. Asubuhi semina, mchana saa 9 mpaka jioni saa 12 mkutano, usiku tena saa 2 mpaka saa 6 mkutano tena. Kwa hiyo unapiga dozi mara kutwa mara tatu. Sasa tukawa kwenye dozi ya usiku. Kwa hiyo tunaendelea na mkesha, vijana wengine kule wanapiga kelele. Hey, hey, jamani kelele, hey. Mmoja kijana mmoja akasema, msitutishe, mimi nimewahi kufika na Dar es Salaam. Ha. Sasa kufika Dar es Salaam ndo ufanye fujo kwenye mkutano wa watu. Sasa bahati nzuri au mbaya, tulikuwa na mpendwa mmoja ambaye ameokoka, lakini ametoka, alikuwa analinda, anatuliza kelele kwenye madisco. Mnawaita kina nani wale? Mabouncer. Yes, alikuwa bouncer kwenye madisco, alafu Yesu amekutana naye, amemuokoa, yupo kanisani. Anaendelea na process. Alafu akiwa kwenye process kuna mtu anapiga kelele kule nyuma. Process yake haijakamilika sawa sawa, ndio tunamtengeneza, alafu mtu anapiga kelele kule. Akaja mbele ya madhabahu, akasalimu madhabahu, akaja akasema, watumishi, naweza kwenda kutuliza kelele? Sisi tukawa tunajiuliza, anaombaje ruhusa? Maana jitu lenyewe lilikuwa bouncer, alikuwa kama rafiki yangu hapa. Simama tuone. Simama rafiki yangu. Hivi mtu kama huyo unaweza kunyang'anya simu? Alivyoshirikisha mwili kipato. Hasa naye alikuwa hivyo hivyo, pande la mtu hivyo hivyo kama huyo jamaa. Sasa akaja akasema, naweza kwenda kutuliza kelele? Sasa sisi tukajiuliza, anaombaje? Hii si kazi tu ya kutuliza. Tukasema labda kwa sababu yeye hayuko miongoni mwa wahudumu, ameona akiingilia kazi za watu atakuwa hajatumia utaratibu, ndio maana ametuomba. Tukasema hamna shida mtumishi, hamna shida, unaweza kwenda. Akasema naweza Akasema okay. Akaenda. Kumbe process ilikuwa haijakamilika. Akakumbuka enzi.
Akafika kule nyuma, kila kijana anayepiga kelele anamkaba rofu. Tumiguu juu. Anamvuta nje kimya kimya. Kufika pale nje kulikuwa na bomba la kanisa. Anamkalisha pale, anafungulia maji, yule analoa chapa chapa, anamwambia endelea na kelele. Sasa ataendelea, amesharoa mwili mzima. Mbio nyumbani, anaingia tena kuangalia mwingine. Hey, pep. Sisi tukashangaa kelele zinaisha pole pole, zinaisha. Tukasema mpendwa anafanya kazi nzuri sana. Kumbe anatukimbizia wateja. Tukaja kushangaa kelele zimeisha. Tukahubiri kwa amani. Hasa kesho yake sisi tunamshukuru. Tunasema mtumishi hongera sana. Unajua jana akasema ya haya mambo madogo tu haya, haya mambo madogo tu haya. Akaja mmoja sasa ambaye walikuwa wote mhudumu akasema lakini watumishi mnajua njia alizotumia? Tukasema sikutuliza. Akasema kutuliza. Ndo akatusimulia haya, tukasema ui mpendwa namna gani? Akasema yani mtu anapiga kelele, mimi niko pale. Process. Muulize tena jirani yako, umefikia wapi kwenye mambo process? Kwa hiyo kazi ya kanisa ni kuhakikisha hawa watu walioingia kanisani wanatengenezwa, wanabadilishwa. Ndio maana tunaandaa semina kama hizi. Msifikiri tunaandaa semina kama fashion, hapana. Tuko tunatengeneza watu walio kwenye process. Mabadiliko yaendelee moja baada ya jingine, na ndio maana hatutaacha mpaka mambo yakae sawa sawa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo msituchoke, semina hazitaisha. Tutabadilisha walimu, wainjilisti, watu mbalimbali, maana tunajua huyo rafiki yako uliyekaa naye yuko kwenye. Amen. Maana wako watu walikuja kanisani wana hasira hata za kifaru hazifiki popote. Lakini sasa angalau neno limemtengeneza kiasi kwamba ukimkorofisha anakuambia kidogo kwa ustaarabu, aise, usifike mbali, usinilazimishe sana. Angalau kuna kama badiliko kanakofanyaje. Ndio walikuja watu kanisani ni malaya, yani akiona tu kitenge mbele yake, akiona suruali mbele yake, kila kitu ni halali yake. Lakini sasa Yesu amemtengeneza, angalau sasa amebakiza kusindikiza tu. Angalau sasa wakipita anabakiza kusindikiza, sio malaya, lakini mabadiliko yanabadilika. Hata hiyo kusindikiza itaisha, maana neno linamtengeneza siku baada ya siku. Muulize jirani yako, unapenda injili simple namna hii? Hivi kuelewa mahubiri haya kunahitaji simple. Mahubiri rahisi. Uwe na kichwa kigumu unaelewa. Uwe na kichwa cha kuelewa haraka unaelewa. Wote hapa tunatoka tumeelewa. Swala la kwenda kubadilika ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ndio lengo la ngapi? La pili la kanisa. Lakini lengo la tatu la kanisa tulisema kila kanisa duniani linaomba usiku na mchana uchumi wake ukae sawa. Kwa sababu kanisa ni taasisi, na taasisi yoyote haiwezi kwenda bila fedha. Tusidanganyane. Ndio maana mnaweza mkawa na misamiati mingi ya kiroho, El Shaddai, Mungu wa Elia, hasua, lakini hiyo misamiati haiwezi kununua spika. Mnaweza kusema El Shaddai ulipaswa bahari ya Shamu, lakini hiyo misamiati haiwezi kununua keyboard, haiwezi kufanya turekodi kwa misamiati. Uende studio mwambie El Shaddai, Mungu wa Elia, yo tunarekodi, anasema leta hela.
Huwezi ukasema kwa misamiati mingi na maneno mengi ya kiroho utasafirisha msiba. Haiwezekani. Kinachotakiwa hapo ni fedha. Kwa hiyo kanisa kama taasisi, kanisa kama chombo ambacho kinadiri na watu, na siku zote watu ni watumiaji wa fedha. Sasa ukikosa fedha unaishije na hao watu? Unaishije nao? Na bahati mbaya, nilikuwa nafundisha juzi juzi somo moja hivi kwamba bahati mbaya binadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Mwangalie huyu uliyekaa naye, mwambie kuishi na wewe nitapata tabu sana. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu. Kwenye viumbe ambavyo Mungu aliviumba, ingawa chenyewe kinajisifia, lakini hakuna kiumbe ambacho Mungu alikiumba amejuta kukiumba kama mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 6, ukishuka ile mstari, Biblia inasema Mungu akajuta kwa nini alimuumba binadamu. Uliwahi kumsikia Mungu anajuta kwa nini alimuumba simba? Uliwahi kumsikia Mungu anajuta kwa nini alimuumba twiga? Uliwahi kusikia Mungu kwa nini aliumba chura? Haiwezekani. Anajuta kumuumba binadamu. Ndio ujue kama muumbaji wake, yani muumbaji mwenyewe anapata tabu na kiumbe hiki. Wewe ambaye hukushughulika kukiumba utakiweza? Na ninashangaa sijui kwa nini Mungu naye alikiumba hiki kiumbe kina miguu miwili kama boda boda, kisumbufu hiki kiumbe, kuishi nacho ni tabu. Amen. Wewe hupatagi tabu kukaa nacho hiki kiumbe? Kwa hiyo bila kanisa kuwa na uchumi wa kuweza kuendesha kiumbe hiki chenye miguu miwili, utapata tabu. Waulize wachungaji. Kuna wakati wanaenda kuombea wagonjwa hospitali. Hey, mimi mchungaji tangu nimeumwa haji kuniona. Hey, ngoja niende. Anaenda kumuona. Unafanya na maombi, baba umponye baba. Anakusikiliza, anasema sawa, endelea kuomba, ila nasubiria baada ya maombi kifuatacho. Mchungaji unajaribu, umeomba kwa nguvu mpaka jasho limetoka. Oh, nichukue kitambaa. Unashangaa kiumbe kinasema asante. Yaani anajua unachomoa hela ili umsaidie. Sasa kanisa lisipokuwa na uchumi mzuri, huwezi kuliendesha, ni kazi. Kwa hiyo kila kanisa duniani linawaza kuwa na uchumi mzuri. Ukiwa na uchumi mzuri, mchungaji unanena kwa lugha, yani huna mashaka. Lakini wacha salio ligome kwa mtunza hazina, mchungaji utakuwa kichaa. Yaani unatembea njiani unafanya hivi vidole. Watu wanasema mchungaji kuna nini? Kumbe ulikuwa unawaza sasa muda wa kulipa mshahara mwinjilisti sijui nani, tunatunza mtaa kule sijui tuliwekewa malengo na diocese hatujafikia kamen. Yaani yote tunawaza. Alafu mtu anasema nilikuwa namsalimia mchungaji analinga. Wewe ungekiona kikao ambacho kiko kwenye kichwa chake ungemhurumia. Nilisema siku moja mtu akifa ambaye ni msharika, wakati mwingine sikia maneno ya wachungaji, kama salio halisomi utasikia hey, kafa kipindi kibaya. Unamuuliza ulitaka afe mwezi wangapi? Anaposema amekufa kipindi kibaya anamaanisha nini? Salio kule halisomi. Na msharika aliyekufa wa Mbeya, wa Arusha, wa wapi, anatakiwa asafirishe. Mchungaji anajaribu kuuliza, huyo marehemu alijiunga kwenye vyama vya vikundi kwamba anasema wala yeye saizi tegemeo lake kubwa ni kanisa. Alafu kanisa halina salio. Kanisa uchumi umenuna. Ndio maana ukiwa na waumini ambao hawajijui kwamba wao ndio chanzo cha mapato ya kanisa, mchungaji utaisoma namba. Kwa hiyo target ya kanisa Ni mambo matatu. Ya kwanza idadi. Ya pili maisha ya watu kiroho yabadilike. Ya tatu uchumi wa kanisa ukae sawa. Lakini haya mambo matatu utayafikiaje? Lazima kiwepo kiungo hapo katikati ambacho kitafanya kanisa lifikie haya mambo matatu. Nacho si kingine, ni umoja ndani ya kanisa. Umoja ndani ya kanisa ukiwepo, ni rahisi kanisa kuyafikia mambo mangapi? Matatu. Ndio maana ukisoma Zaburi, ile mstari ambayo tumepewa pale, Zaburi ule mlango wa 130 na ngapi? 33, mstari wa kwanza mpaka tusome wote kwa pamoja. Zaburi. Nilijua tu lazima mtaangalia huku kwa sababu Biblia huna. Sasa tutaangalia wapi? Sijui tuzime hizo nani alafu tusome. Unajua kuna mtu mmoja alisema watu wa Dar es Salaam hawatembei na Biblia. Sijui aliwasingizia. Hebu mwangalie jirani yako, ni miongoni mwa waliosingiziwa. Hawatembei na Biblia kabisa. Unajiuliza unaogopa nini kwamba wataiona kwenye daradara, wataiona sijui wapi, unajificha ficha. Nafuu wengine wana simu zina Biblia mle, nafuu. Lakini mwenzangu na mimi kasimu katochi, alafu Biblia utembei nayo. Sasa utakuwa unasoma nini? Unaogopa nini? Kama unaogopa kubeba ile Biblia likubwa, siku hizi kuna Biblia tudogo, lakini tuna Agano Jipya na la Kale. Kwani usiweke hako mfukoni kama? Alafu kwa nini uone aibu kubeba kitabu ambacho kimebeba hatima ya imani yako? Wewe unajua utapitia kwenye semina. Unasema lakini skrini zipo. Nitajisomea kule kule. Haya, wapanchie huko. Zaburi 133. Alafu ule mstari wa kwanza na wangapi? Unasemaje? Jipigie makofi kwa kusoma vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi yangu hasa ambayo nataka niweke utangulizi, alafu tutaendelea vizuri kesho. Pointi yangu iko pale. Anasema tazama ilivyo nini? Ndugu afanyeni. Kwa nini? Unayaona maneno mawili hapo. Kuna pamoja, lakini kwa nini? Kwa umoja. Nyi ambao mmesoma Kiingereza hapo, kuna maneno mangapi? Pamoja linawakilisha together, umoja unity. Na ukiangalia haya wenzetu wa Uingereza wameyatofautisha, lakini yana nguvu yake. Hasa anasema pamoja kwa umoja. Kumbe tunaweza tukakaa pamoja, lakini isiwe kwa nini? Na ni rahisi kuwafanya watu wakawa pamoja. Kibarua kigumu ni kuwafanya wawe nani? Na umoja. Na hii ndio kibarua kigumu ambacho shetani anashughulika nacho. Sisi kukaa pamoja haimsumbui. Anahakikisha kabisa kukaa kwetu pamoja, lakini tusifikie kuwa na umoja. Kuna msemo mmoja wa Kiswahili wanasema ndege wanaofanana ndio wanaoruka pamoja. Ila ni kanisani pekee ambapo kuna muujiza wa ndege wasiofanana wanaruka pamoja. Yaani ndege walio tofauti kabisa, lakini wanaruka pamoja. Sasa tuulizane swali.
Hiyo safari watafika kweli? Yaani umweke kunguru, hondo hondo, njiwa, sijui nani, sijui ndege gani, wote pamoja, alafu waanze safari ya kwenda Mbeya. Watafika? Sasa kanisa pekee ndio lina mambo ya ajabu sana, kwamba ndege wasiofanana wanaruka pamoja. Kanisani pekee ambapo unaikuta kwaya wanaimba ndege tofauti, alafu wanaimba pamoja. Unafikiri nini kitatokea hapo? Yaani kunguru aimbe na kuku na vifaranga vyake, njiwa aimbe pamoja na tai, si na nani, wawe wote pamoja. Hivi kifuatacho hapo nini? Yaani mwingine anafurahi kuimba na huyu kwa sababu alikuwa anatafuta sana mboga, kumbe iko karibu hapa. Ndio maana siku zote nikisema mnabadilika sura. Ndio maana wakati mwingine naogopa sijui nifanyeje, ila kwa kuwa nimejitoa muhanga nitasema. Na nilikuwa nawaambia wachungaji mahali fulani, nikasema kama unatafuta mkutano wa watu wengi usiniite mimi, kwa sababu mimi naanzaga na watu wengi namaliza na wachache. Kuna watu wakisikia tu kesho hawapo. Kwa hiyo mzee sijui kashangaa semina watu wanapungua. Yaani hiyo ni kawaida tu. Kuna watu tumewapata leo kwenye semina, kesho jioni hawatakuwepo. Lakini uzuri utakuwa umeondoka na dozi yako. Na nilitaka nimalize haraka, nimekumbuka kuna watu kesho sitawapata. Ngoja niongeze tu dakika kidogo nimalizane nao, kwa sababu najua kesho sitawaona. Kwa sababu inawezekana ulitarajia mafundisho fulani fulani ukashangaa haya yametokea kona nyingine. Kwa hiyo kama ndege wanaofanana ndio wanaotakiwa kuruka pamoja, alafu Biblia inasema tuwe pamoja kwa umoja, ikimaanisha watu tunaofanana. Lakini leo fanya utafiti kanisani, ni kweli ukiona kwaya imejanjiwa, kunguru hawamo, hondo hondo wamekosekana, tai wenye macho makali hawapo. Nilisema siku moja watu wakachukia kweli, nikasema siku hizi kuna vituko, na nafikiri ni kipindi kile cha mkesha ule tuliona ni hapa. Kuna watu wengine walibadilika sura kabisa. Nikasema siku hizi kuna vituko, yani mtu anaimba kwaya alafu anakula wenzake umo umo. Umo umo kwenye kwaya anakula wenzake umo umo. Hasa unajiuliza, na msimshangae, yeye ni kunguru katikati ya njiwa. Kwa nini asiye njiwa? Yeye ni kunguru katikati ya vifaranga vya kuku. Tuko naye pamoja, lakini sio kwa umoja. Na kwa maana hii kanisa haliwezi kufikia malengo matatu. Kanisa haliwezi kukaa sawa. Hebu niambie, kanisa linafikaje kwenye malengo ya uchumi wakati lina wazee kunguru? Tusadaka tukisogea kameenda, anaweza 10,000 10,000 tumeenda. Unategemea kanisa itafikia malengo ya uchumi wakati kuna tubahasha tunawekwa kwenye soksi, kwenye makoti, tunatupiwa hapo? Ukiwa na wazee ambao ni kunguru hawajaokoka, mpaka unajiuliza hata uzee wameupataje? Hey, kuna watu wana bahati. Yaani kuna watu wana bahati kweli. Mambo ya kiroho hayamo, Lakini anawekwa kwenye madhabahu. Kuna watu wana bahati. Na baba mchungaji, hatuna namna, kwa sababu pia ni lengo letu la pili kutengeneza watu. Sasa hivi kama ulichaguliwa kwa bahati au kwa neema kuwa mzee, jiandae kufanya mambo ya kiroho. Jipange. Jipange. Yaani sasa hivi jipange. Tunatamani sasa zianzishwe programu za wazee wa kanisa kuomba na kufunga. Kuomba na kufunga kwa ajili ya kanisa. Tunataka wazee waanze kukomaa ili wakae kwenye nafasi zao. Utafika wakati ambao hata pepo likilipuka, tunawaambia nyie kundi la maombi, endelea kuombea praise, endelea kuombea kwaya, endelea. Hii tenda ya mapepo sasa tuwape wenye nayo. Wenye nayo wapo. Yakobo anasema kama kwenu mtu hajiwezi, ni mdhaifu, na waitwe wazee. Wafanyeje? Wahesabu sadaka, wamuombee. Sasa sisi mbona tumenyang'anya kazi za watu na wenyewe wapo, wenye kazi wapo. Kwa nini tuna kiherehere? Hiki kiherehere cha kuchukua kazi za watu tumekitoa wapi? Wazee mtusamehe. Wazee wa kanisa mtusamehe, kiherehere chetu tu cha kwanza kuombea watu wa mapepo, wakati wenye tenda mupo ambao kibibilia mlishapewa muifanye hiyo kazi. Yaani ni kwamba likilipuka tu mzee waambie tu wazee, tenda yenu. Haendi mtu nyumbani mpaka huyo mtu kafunguka. Sadaka kuhesabu, tutatafuta hata mtu mwingine. Kwani kuhesabu hela si ni mate tu? Unahesabu. Kwani nazo zinahitaji maombi, zinahitaji kiroho. Kuhesabu tu, unahesabu tu laki. Hii tunatagua vijana waaminifu tu, lakini tenda yenu kubwa ambayo mliitwa kwenye Biblia hii hapa ya kukomaa haya. Jamani, msinichukie, wakati Biblia inaandikwa sikuweko na nilikuwa sijazaliwa, na iliandikwa miaka mingi iliyopita. Kama mnaona kuna mistari inawalemea, sio mimi mnanionea Mnyakyusa wa watu. Mimi sikuandika hiyo Biblia, na mlishaiita takatifu, mlishaiita imewekwa kwa ajili ya kutupa maagizo, vitu vya kufanya. Sasa ndio imeagiza. Haleluya. Ukiona umekaa na mtu anabadilika sura, muulize una cheo chochote kanisa? Muulize tu kaswali, una nafasi gani kanisani? Ndio tunatamani watu wote walio na nafasi kanisani wasitendee haki. We hatuwezi katika umati wote huu tukupe wewe uwe mwenyekiti wa vijana. Huoni kama ni bahati kubwa sana? Yaani kwenye kwaya yote wewe ndio uwe mwenyekiti wa kwaya, uwe mwalimu wa kwaya, sijui wewe mnani wa kwaya. Wakati wako wenzako mle ndani wanavitamani, nafasi umepewa wewe, alafu uichezee ovyo ovyo. Tunataka ukipewa nafasi uitumie sawa sawa. Kama ni viongozi wa kwaya, muwe na siku zenu za maombi, muwe na siku zenu za kuomba na kufunga, kuombea kwaya. Sasa wewe unakuwaje kiongozi wa kwaya kutoka Januari mpaka Disemba hakuna maombi ya kufunga na kuomba, unakula tu mpaka tumbo linasema nimetubu? Haleluya! Kwa sababu ukikosa wajibu ambao Mungu alikuagiza ufanye, utaanza kufanya yako sasa. Badala ya maombi ya kuomba na kufunga, unaanza kula tuimbaji, unaanza kula tu nini, unaanza na tuko tu binti sijui network zimekatika. Yaani kanajisikia raha kutongozwa na kiongozi. Nitasikia mwenyekiti ananitafuta, ushindwe kapepo kakuzimu wewe. Ulijiungaje na kwaya na wewe?
Unafurahije kuangusha watumishi? Unafurahije kuangusha watumishi wa Mungu? Furaha yako inatoka wapi kunguru wewe? Wewe ni kunguru katikati ya njiwa, ni kunguru katikati ya vifaranga. Tunataka uponywe. Bwana Yesu asifiwe. Yeyo, nikanywe soda yeyo. Yeyo amenipa hela. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu wakati mwingine kama tutakuwa ndege walio tofauti, hatuwezi kuruka pamoja. Angalia jirani yako, mwambie hivi, we manyoya tunafanana kweli? Manyoya yako yako sawa? Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Rafiki yako amechukia. Hey, umenipa na soda tena. Hey. Sasa ndo namalizaje sasa kama hela zinakuja? Namalizaje sasa? Kama hela zinakuja namalizaje?